In my view, Mr. Chebukati is a criminal who should be prosecuted and sentenced to jail. Mr.
Breaking news. Anyway, it's not even easy breaking news. Wafula Chebukati has finally died. He has finally kaput. Juu kumekuwa na a lot of nini for the past few weeks. Amekufa, hajakufa. But sahi for real, for real, amekaput. Amekaput. Anyway, rest. Chebukati, rest. Na majority of people wanasema hii kiti is cursed. We jua, hiyo kiti is not cursed. We jua ukienda hapo unachukua kiapo. Unachukua kiapo na kiti unachukulia kiapo, it's not a joke. Kiti unaenda una ai ni umechukua kiapo. It's not a joke. Alafu wewe ufanye vitu zako. Eh? Ufanye vitu zako kinyume na kiapo. My friend, hautaka. Na ndo kwa maana ndo hiyo. After amesema tu magosi ndo amechukua. Eh? Hakukaa, magonjwa ikaanza hapo na hapo. Na ndo huyu sasa amekaput. Hata hajaget kuenjoy hizo pesa zenye aliachiwa za corruption. Amekaput. Anyway, me I'm just here to tell you that seat, viti zenye unachukulia kiapo, don't joke. Don't joke. If you love your life, usijoke na hizo viti. Ehe. Na sahi koti imeclear. Last month waliclear nini kesi yenye ilikuwa inafanya IEBC isiformiwe. So all the court imeclear. So what we need to do right now ni Magost Kasongo should reconstitute the IEBC. Simple, period. Now acha nikwambie, whoever is going to be given the IEBC chair, we jua unachukua kiapo. Just know wewe unachukua kiapo. Na ukikuja ufanye vitu zako kinyume, you have seen barabara Chebukati amepitia ndo hiyo. You have seen. You have seen. Be very careful. Anyway, Chebukati, rest.
Okay, by now you know Chebukati is gone. Like, RIP to him. But I'm not here for him. Me, I'm here to speak to those people who have applied for the chairmanship of this commission. This, let me tell you, there must be something really wrong with this commission. There must be something very wrong. Wait, it's only 2-3 years since this guy announced the winner of an election. And at that time, he was very okay. But anyway, I will not speak to that because I'm not part of their family. The family is the one which should release a statement. Now, if you have applied for the position of the chairmanship of that commission, hii Sunday ama hii Friday, Friday ni ya msikiti, Sunday go to church. Have some retrospection about yourself. Do you really want to do this thing? Do you really want to do this job? Because somebody like Kivuitu, I think those who participated in the 2007 election can understand. I need to meet, I always say I need to meet that Kivuitu when he was alive. Nijue tu ni nini inakuwaga wrong na hii commission. Although for him it was ECK, Electoral Commission of Kenya. Now, I don't know how to project this one. But what I can tell people, there is something which is dooming in that commission. You know, the moment I saw there was somebody who died, kuna jamaa mwenye alikatwa mkono, sijui nini nini. From that moment, I don't think that commission has been the same again. I don't think that commission has been the same again. And the blood of this guy ni kama bado, yeah, he was called Musando. The blood of this Musando, it seems like it's really been doing the rounds in any election cycle here in Kenya. So I don't think things are good in that commission. I am hoping that in this near future, things will be okay.
In that commission, because I don't understand. There is something mysteriously wrong with that commission. It's a tragedy. It's a tragedy.
Mnasemanga kuna 1000 reasons to fear Kenyans. Leo nimepata one of the best reasons mbona unafaa kuogopa Wakenya. Usikii Chebukati amededi bana, na huku nje ni celebration. Wakenya bana jo. Ni mtu amededi, ni Chebukati amededi bana. Naona ni celebrations tu. Wa enyewe kama kuna mtu siwahi kosea ni Mkenya manzee. Yaani hadi kuna mwingine anasema Chebukati anakufa ya nini mapema, anafaa kufufuka rudi hapa juu hakuna venye atatuachia mashida na aende. Noma sana, but guys, kwani Chebukati anakufanga mara ngapi bana? Hii ni mara ya tatu tunazika huyu msee ama? Anyway, rest in peace manzee. So the next IEBC chair, karada manzee. This is what happens ukimess na Wakenya jo.
Leo ndio siku utajua how Kenyans are mad about the decision Chebukati made. Sample 1. Mi nikisema yangu hii simu mtaninyang'anya.
Wafula Chebukati ameenda, na hii imefanya nijue ni ukweli. As you enter to a deal with this man, take a lot of precaution. Whether for good or bad intentions, you have to take care of your life. Juzi tumezika General Ogolla, tukauliza ni nini kiliendelea, tukaambiwa walisameheana. Uongo. Last year Rigathi Gachagua alisimama akasema wamejaribu kuniroga 2 times ikashindikana. Sasa tuko kwa baba Wajaluo. Unajua nyinyi mnafikiria mnapendwa. Mnapendwa sana. Baba, ulikuwa utakikane uende utoke hapa Kenya. Hatutaki siku moja, let us give you early signs and precautions. Hatutaki Wajaluo waseme tuna celebrate. We don't want to celebrate again. Hiyo ya kukosa AU imetosha. We don't want other celebrations. Baba, kama kuna mtu unafaa utafute, umuulize umekwepa mitego namna gani, ni Wamunyoro. Huyo unafaa ukae na yeye hapa. Ukimuuliza ulifanya aje hapa, because mnapendwa Wajaluo sana. Kwa nini? Mlifanya nini mpendwe? Mlisaidia wapi mkapendwa hivyo? Anyway, mnapendwa. Yes.
Ile hongo amehaidiwa, ile vitisho amepatiwa na amekataa na akasimama imara, that we can resist bribery and blackmail and intimidation and threats and serve in accordance with public interest as a public servant. And I want to say Chebukati is the hero of this election. Yale mambo Chebukati amepitia, Chebukati ameweka kiwango mpya ya wafanyikazi wote wa serikali katika taifa letu la Kenya.
Tunakumbuka Mheshimiwa Chebukati kama mwenyekiti wa tume la uchaguzi ambaye alifanya kazi kwa uchaguzi mbili ya 2017 na ile tumemaliza 2022, na anakumbukwa kwa uongozi wake bora, kwa uadilifu. Anakumbukwa pia kwa kuwa mtu mwenye ni mpenda, tunasema kwamba ni is a patriot, ni mtu mwenye anapenda nchi yake na anapenda kutenda haki. Na mtajua ya kwamba alikuwa na maneno machache sana, lakini matendo makubwa. Na kwa hivyo wakati huu wa maombolezi tunatakia kila laheri familia lake, ipate nguvu, ipate uwezo ya kuweza kuistahimili ile kupoteza baba yao, ndugu yao na Mkenya ambaye alikuwa mzalendo na alitenda mengi kuonyesha kwamba Mara nyingi si yale unasema ndio ya maana zaidi, ni yale unatenda, na matendo yake yatakumbukwa katika kumbukumbu za nchi yetu, kwa sababu alisimama imara bila kutingizika na bila kutishwa wakati alikuwa anasimamia uchaguzi ya 2017 na 2022.
Remember, results announced at the polling station are final. Results in the portal are final. The public portal results are the same results that the Commission will rely on when we are doing the tallying in the National Tallying Center. In conclusion, the law requires that the Commission undertakes verification of presidential election results and declare the president-elect within 7 days after the close of the polls. However, the Commission shall endeavor to conclude this exercise at the earliest time possible.